Mama Tina alimdunga swali mme wake juu ya ni wapi walipo mke wake na marehemu Mzee Zinge pamoja na mwanaye ambaye sisi tunasadifu ya kuwa huenda ndiye baba yake na Dennis. Naomba ushikilie sana hii hoja, kuna mazito yanaibuka kwa kasi sana hapo mbele. Muda huo baba yake na Loveness alifariki, si ndio? Na mama akakimbia makazi kwa sababu yaliuzwa na Loveness akabakia peke yake. Sasa huoni kama kuna mfanano wa hizi hoja? Yaani Mama Tina aliuliza kuhusu mke wa marehemu Mzee Zinge na mwanaye, ambapo jinsia ya mtoto huyo ambaye ni mke wa marehemu Mzee Zinge haijatajwa kama ni ya kike ama ni ya kiume. Halafu unakuja kuona Dennis anasema marehemu Mzee Kelvin ndiye aliyemuoa baba yake marehemu Mzee Zinge, ndiyo maana analipiza kisasi. So tafsiri yake mke wa marehemu Mzee Zinge yupo wapi na huyu mwanaye ni nani? Ni Dennis au ni Loveness? Sijui kama ubongo unafunguka hapo. Nimekuja na analysis hii ili kukunoa ubongo kwa sababu ya komenti ya moja ya wanafamilia Kibox Media ambaye anaitwa Cecilia kutoa hoja moja nzito ambayo tunapaswa kuijadili kwa kina ili kujua ni kweli mambo inaweza kuwa hivyo. Ceci alitoa hoja kuwa mama yake na Dennis ndiye mama yake na Loveness. Binafsi hoja hii imenipa tafakari nzito sana. Kusema Loveness na Dennis ni ndugu, naweza kuikubali hoja hii kwa fakti kadhaa ambazo naweza kukupatia. Kwanza, tokea Dennis aingie kwenye series kama tapeli wa kushirikiana na Mzee Gamba, hatujawahi kuona Loveness na Dennis wameonana zaidi ya mara mbili, isipokuwa ni mara moja tu, ile siku Mzee Kelvin anapata pressure pale ofisini. Sijui kama uligundua hilo. Hivyo hoja ya Ceci kuwa Loveness na Dennis ni watoto wa baba mmoja ambaye ni marehemu Mzee Zinge inaweza kuwa sawa kama mama Loveness alizaa na marehemu Mzee Zinge, kwa maana ya mama mmoja baba tofauti. Lakini pia inawezekana kuwa Loveness ni mtoto wa marehemu Mzee Zinge kwa sababu hatujui kuwa mke wa marehemu Mzee Zinge na huyo mtoto ambaye kwa takribani miaka zaidi ya 20 familia ya Mzee Gamba haijawahi kufahamu wapo wapi hao watu. Je, ni upande upi ambao unazungumziwa hasa? Yaani ukiangalia huu mfanano bado kuna concept fulani hivi inakujia kwa head. But kwa mujibu wa nukuu za marehemu Mzee Kelvin alisema hivi, Dennis alisomeshwa na yeye, si ndio? Na je, katika kusomeshwa ilikuwaje mpaka Dennis akasomeshwa na hao wazazi wapo wapi? Sijui kama mnanielewa. Haitoshi, ni kipi ambacho kilifanya baba yake na Loveness apoteze maisha? Hili nalo ni swali la msingi sana, bado lina hoja nzito hapo mbele. Nadhani mpaka hapo umenielewa kwa kina. Sasa unajiuliza itakuwaje? Njoo tuzame kwa kina kuichambua hoja ya Ceci. Kama kweli ikaja kuonekana Loveness na Dennis ni ndugu wa baba mmoja au baba tofauti, lakini mama ni mmoja, huenda kuna mambo yafuatayo yakatokea. Punde baada ya Dennis kugundua kuwa Mzee Gamba ndiye adui yake, na baada ya muda ionekane Dennis akutane na Loveness, halafu watambuane, ionekane kwamba wao ni ndugu, basi usalama wa kampuni kurudi kwa Kelvin ni mkubwa sana, hasa kama watakuwa tayari wamefunga ndoa. Dennis lazima atamwonea huruma Loveness kwa kuwa wote wana majonzi, na kama wakafanikiwa kumpata mama yao aliyewakimbia, basi wanaweza rudisha upendo wenye umoja na hatimaye Dennis kuiachilia kampuni. Au kama Loveness akaifunga safari ya kumtafuta mama yake na akampata, akahitaji kufahamu ABCD na akaambiwa bado una kaka yako wa kiume anaitwa fulani, ndipo mambo yatakuwa hadharani, kwa sababu hatujui kama marehemu Mzee Zinge aliacha watoto wangapi katika hiyo familia. Na vipi kuhusu mapambano ya Latifa, yataibuka na mafanikio gani, hasa kwa kumpenda Kelvin huku akiwa akiruka njia kwa kuumia kumkosa Dennis kwa kipindi cha muda fulani? Na plani za Latifa mpaka sasa nafikiri baada ya kuonekana anampigia simu na simu haipokelewi, maamuzi atakayoyafanya ni kufichua ukweli juu ya Tina kufeki vipimo vya mimba ili aumbuke zaidi. Na muda huo kama Latifa akashindwa kufanikiwa kumnasa Kelvin, basi atasalia na Dennis. Well, umeona utamu huo? Sasa cha ajabu zaidi, hoja ya Ceci inanipa je, ni nani aliyeuza nyumba kama sio mama?
Na kama siyo mama, ni nani ambaye aliuza hiyo nyumba? Yupo muhusika katika tukio hili. So nikupongeze Sesi kwa hoja yako, imetupatia mengi. Sasa tunangoja kuona, je, ni nani huyo mama na mwana? Je, ni mama wa Dennis au ni mama wa Loveness? Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au ubashiri wa matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. And leo tupo kwenye kipindi cha series profile. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi naiona vita nzito isiyosemeka hapo mbele, japo bado napata huzuni kama ikionekana mzee Gamba ndiye muuaji wa marehemu mzee Zinge ambaye huenda ndiye baba yake na Dennis. Alafu marehemu mzee Kelvin kaubeba msalaba tofauti na uhalisia. Da, inauma sana. Ila kama ikionekana marehemu mzee Zinge ni baba wa Loveness, hakika huyu mzee sijui tutamfanyaje. Binafsi nitamtafuna tafuna, lakini bado hisia zangu zinasema huyu mzee Gamba ni muuaji wa baba yake na Dennis, kwa sababu haiwezekani marehemu mzee Kelvin asimfahamu Loveness kama ni ndugu wa Dennis, ingawa alimsomesha Dennis. Sijui kama unanukuu hiyo. Angekuwa anamfahamu kwa sababu kama alimsomesha maana yake anaifahamu vizuri familia. Hivyo hoja ya Sesi bado iko pending kwa sababu mambo bado yanaleta mkanganyiko. Finally, hebu nijuze mtazamo wako juu ya hoja ya kuwa Loveness na Dennis huenda ni watoto wa marehemu Mzee Zinge, lakini kama ndivyo, hapa ambapo anaishi Dennis kwa sasa ni wapi? Ni dhahiri inaonekana kuwa ni home kwa marehemu mzee wake. Je, mama yake yupo wapi? Nakumbuka Loveness alisema nyumba ilikuwa imeuzwa. Sasa Dennis ameikomboa au vipi? So hebu chakata hili kwenye akili, tusonge kusonga kwa maoni yako ukiweza kudrop hapo chini. Tukutane wasaa mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.